CCM oye! Nani kama CCM? Hakuna. Nani kama Magufuli? Hakuna. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Majaliwa Kassim? Hakuna. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga ambaye ni kaimu katibu wa chama kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wajumbe wa sekretarieti ya kata, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata, ndugu zangu mabalozi wa mashina popote mlipo, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, ndugu mwenyekiti, awali yote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu kaimu mwenyekiti wa CCM wa kata, awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia siku hii ya leo kuweza kukutana nanyi hapa. Awali yote tunaomba radhi. Ilikuwa shughuli hii ianze kufanyika kuanzia saa 3, lakini katibu wa CCM wa wilaya alifuata majina mkoani. Kwa hiyo wakawa kutoka kuna maelekezo ya chama kutoka ngazi ya taifa baada ya vikao vya halmashauri kuu ya mkoa kukaa, lakini akaja maagizo mengine kutoka kwenye kwa katibu mkuu wa CCM taifa ambayo ni maelekezo ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini pia niwapongeze sana tena sana ambao mmebaki mpaka muda huu. CCM oye! Jina la mteule mmoja. Na kwa sababu siku ya leo ni rasmi kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu kwa mtendaji wa kata. Tutachukua fomu kwa mtendaji wa kata, tutakuja nayo fomu mpaka hapa. Ni kitendo cha dakika 20 25 tumesharudi hapa. Tukisharudi hapa, sasa tunatoka na mgombea wetu kwenda wilayani kwa ajili ya kwenda kuserebuka. CCM oye! Kwa sababu siku ya leo sio siku ya kusema tukae mgombea namba 1 mpaka namba 29 wajieleze. Siku yetu rasmi ambayo tutakutana, nadhani ni tutakutana ukumbini, wana CCM wote, mabalozi wa mashina wote, wale wagombea wote 29 na 30 akiwepo, tunaenda kuyavunja makundi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, kwanza kama alivyosema mwenezi wangu, poleni sana kwa kutusubiri. Yaani imeonyesha ni jinsi gani ambavyo wana CCM kweli mmeamua kusimama imara na chama chetu. Na bila kupoteza muda, naomba nifungue kikao rasmi ili tuendelee na utaratibu mwingine.
CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo nasema Chama cha Mapinduzi, ofisi ya CCM wilaya Ubungo, Dar es Salaam. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Saranga, halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Yahusu utambulisho wa mgombea wa udiwani kata ya Saranga, halmashauri ya manispaa ya Ubungo. CCM oye! Husika na somo hapo juu. Kwa mujibu wa kanuni ya 22 kifungu cha pili, mamlaka ya serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani wa mwaka 2020 inasema kwamba mtu ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa na amependekezwa na chama cha siasa kugombea anahitaji kupata barua ya utambulisho kutoka katibu wa wilaya au katibu wa jimbo au katibu wa chama husika. Hivyo kwa barua hii namtambulisha ndugu Muhaka. CCM oye! CCM oye! Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama Nyerere kasema Wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tunaomba kama kwa uvumilivu tuliokuwa nao tuendelee kuvumilia hapa, mturuhusu twende kwa mtendaji tukachukue fomu. Baada ya kuchukua fomu tutarudi hapa twende wilayani. CCM oye! Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana.
Kama kuna mshauri kwenye maoni,
Simama, simama uchukue.
kabidhi fomu hizi mheshimiwa za uteuzi. Hongera sana, karibu sana. Nakabidhi fomu namba 10, tamko la kuheshimu utekelezaji wa maadili ya uchaguzi 2020. Tuziweke kwenye bahasha. Naomba mmoja anaweza kaandika hapo ya akaunti.
Unaandika hapo juu. Andika hapo juu, andika hapo kwenye basi.
Au ngoja niwaandikie. Jina la akaunti
CRDB
20.
015.
Piga na hao wanapeana mkono na kwenye TV sio
Tunakwenda kule, tunakwenda mkono tunaona
Haya jamani, twendeni nje.
Wote kamati za mashina wote. Na siku hiyo balozi wa shina ambaye hatahudhuria kwenye kikao hicho, makatibu mwafikishie salamu kwamba ubalozi wake wa shina ameuweka rehani. CCM oye! Na kiongozi yoyote yule wa Chama cha Mapinduzi, awe jumuiya, awe mabaraza ya wazee na mahali kwingine kokote kule ambako anaitwa ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye hatahudhuria katika mkutano huo, naye pia uongozi wake atakuwa ameuweka rehani. CCM oye! Lakini na wagombea wote wale 29 siku hiyo nao tunawaomba wawepo. Usipoonekana siku hiyo, mgombea ambaye alichukua fomu akaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, siku hiyo asipoonekana kwenye mkutano huo, naye pia tutauliza mwenzetu kulikoni. CCM oye! Tunataka tunyooke wote, twende pamoja wote. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sasa basi, kwa sababu shughuli tumeanza, mabalozi wa mashina mpo? Tupo. Unga mkono mabalozi. CCM oye! Mtu anaweza sasa hivi umpeleke kwenye msiba pale. Laizer sio Laizer hajatolewa na tume bado. Kuanzia tarehe 25. Sawa? Linapotokea tukio la kijamii katika maeneo yetu, iwe harusi, Kuna kigodoro mwenezi nipigie, mimi nitakuja kuogelea kwenye godoro na mgombea kwenye kigodoro. CCM oye! Kuna rusha roho mwenezi nakuja mimi kwenye rusha roho, tuko pamoja kwenye rusha roho, tuko na mgombea. CCM oye! Lakini kama kuna msiba, tutakuja kwenye msiba na sina mgombea, tuje tulie pamoja kwenye msiba. CCM oye! Kwa hiyo naomba matukio yote ya kijamii katika maeneo yenu yote yatakapokuwepo, naomba tupeane taarifa ili tuweze kushiriki, ionekane kwamba Chama cha Mapinduzi kinashiriki katika shughuli zote. Tunajua tunadoea, kama tunadoea sasa lazima tuwe karibu. Lakini magwanda haya yanaitwa ya kijani.
Yasikosekana.
Magwanda haya yanaitwa ya kijani kuanzia sasa. Mimi mwenezi siku hizi kama nitakosa kofia basi shati la kijani, shati la CCM, shati la lazima lifanye nini? Livaliwe. Wajue kwamba hawa watu wapo. Hawa watu wapo na wataendelea kuwepo. CCM oye! Baada ya kuyasema haya, niseme nawashukuruni sana tena sana wale ambao wametusindikiza kwenda ofisi ya kata, tumekwenda salama, tumerudi salama. Niwapongeze na watiania wanawatiania wengine wote waliomsindikiza mteule, tulikuwa nao ofisi ya kata kwenda kuchukua fomu. Tunawashukuru sana tena sana, lakini kwa sababu tunakwenda kwenye mkutano Jumapili, tutaenda kushukuriana kule. CCM oye! CCM oye! Mwenyekiti wangu akikawa ananiambia kwamba apatikane mmoja kwa leo tu, kiduchu tu, kiduchu tu aweze kushukuru kwa niaba ya wengine, lakini wengine wote tutaenda siku ya Jumapili. CCM oye! Sasa kwa sababu mgombea namba 1 aliyeongoza kura ya maoni aliyeteuliwa, si ndio? Namba 2 njoo.
CCM oye! Huwa tunasema chama kwanza, mtu. Katika mchakato huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi wa kwanza na wa pili kunakuwa na raha fulani. CCM oye! Nikuhakikishie mgombea mteuliwa wa Chama cha Mapinduzi, mimi ni kada wa chama, nakubali nalolipenda na nisilolipenda, hili nalipenda. CCM oye! Usio na wasiwasi Laizer, usiwe na wasiwasi.
Hello. Nakusikiliza, nakusikiliza, karibu.
Tupange kazi, tupige kazi, tuendelee kutawala Saranga, jimbo letu, na Magufuli apate miaka 5 tena. Mimi nawashukuru wote na tuendelee kuisimamia Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio baba lao. CCM oye!
CCM oye! Ndugu Amani, tunakushukuru sana.
Asante.
Na tunapoanza mikutano ya hadhara kaka, wewe, mimi kama katibu mwenezi wa kata kwenye idara yangu ya siasa na uenezi, wewe ndio meneja kampeni wa mgombea.
Pamoja.
Kidumu CCM oye! CCM oye! Saranga oye! Wagombea wetu sisi hawana tatizo, tatizo nalo sisi wapambe. Lakini wagombea hawana shida. Wagombea hawana shida. Wagombea wako vizuri kabisa. Lakini sisi wapambe shida. Wameridhika na matokeo, wameridhika na uteuzi. Wewe mpambe nongwa ya nini? CCM oye! Tunachosema ni kwamba alikuwa anatafutwa mtu mmoja na kasoro katafutwa mtu mmoja. Kaka Laizer, style aliyotumia Dr. Hussein Mwinyi wakati anapitishwa na halmashauri pamoja na mtakaa pamoja. CCM oye! Sasa kama kuna mtu ana kisebusebu na kiroho kinampita pita, shughuli hapa ndio imeisha. Hapa sasa ni chama, hapa sasa ni Chama cha Mapinduzi, sio mtu tena. CCM oye! Mara kwenye kura ya maoni tulikuwa tunakwenda kila mtu na maslahi yake na mgombea wake, si ndio? Sasa hivi Laizer amesimama kwa maslahi ya chama, kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Hata tungeambiwa jamani, CCM kata ya Saranga chupa hii hapo ipigieni kura, si kwa sababu na CCM tungepigia chupa yetu kura. CCM oye! Sasa sisi kazi yetu ni kuipigia Chama cha Mapinduzi kura.
Tukipiga kura Chama cha Mapinduzi, mwakilishi wetu Laizer anaenda kwenda kutuwakilisha katika vikao vinavyofuata na kata yetu ya Saranga. CCM oyee! Lakini pia sasa leo mkaribishe ndugu Laizer naye aweze kuzungumza. Baada ya hapo tukakabidhiwe fomu. Baada ya kukabidhiwa fomu aionyeshe kwa wanachama, tumpeleke wilayani. Halo? Nakusikiliza.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu wajumbe, kama jinsi alivyotangulia mwenezi kuongea kwamba uchaguzi wa kura za maoni zimeisha. Tunapokuwa kwenye kura za maoni kunakuwa na makundi. Kama tunavyojua wagombea walikuwa 30, hapa kulikuwa na makundi mangapi? 30. Lakini baada ya kuteuliwa makundi yote tunayazika, inabaki kundi hili moja la Chama cha Mapinduzi. Hapa tumnadi Laizer, tuna kinadi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, kwa umoja wetu tushikamane, tushirikiane, nongwa tuziache pembeni. Yaani unajua wanasemaga wapambe nuksi, na sisi wapambe ndio tunakuaga chokochoko. Yaani sasa hivi kinachotakiwa, ndugu yangu mheshimiwa mtarajiwa, wale ambao walikuwa hawakuungi mkono ndio wanaotakiwa wawe wa kwanza marafiki zako. Yaani ni bora hata wale ambao wako usiwakumbatie sana, wakumbatie wale ambao walikuwa sio wako. Hapa ndio unakuwa unaondoa nini makundi. Lakini ukienda kinyume na unawashikilia wale wale, utaonekana bado wewe mwenyewe unaweka makundi. Yaani hilo nakuasa na kuomba na kuomba siku zote, jaribu kuepusha makundi kwa hali hiyo. Pale unapowakumbatia wale, wanaona kumbe sisi wote ni kitu hiki kimoja. Na sisi ambao wapambe tuache nong'ono nong'ono zetu. Minong'ono sio mizuri. Saizi tunatakiwa tukijenge chama chetu cha Mapinduzi, hususan
CCM oye! Saranga oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. CCM oye! Mheshimiwa katibu wangu wa kata, dadangu Ivon, mwenezi wangu, wajumbe wa sekretarieti, viongozi wangu wa jumuiya, makatibu wote wa matawi, wenezi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Saranga, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, ambaye kwa rehema zake tangu tumeanza mchakato huu toka mwanzo tulimtanguliza, ameweza kutufikisha mahala hapa salama salimini. Lakini zaidi ya hapo, naomba pia nishukuru sana, nishukuru kamati yangu ya siasa ya kata ya Saranga, lakini sekretarieti yote nzima ya kata kwa ujumla, lakini viongozi wangu wote wa kata ya Saranga kwa maana ya halmashauri kuu zote za matawi, ambazo kwa mchakato huu wote tumeweza kwenda katika namna ambayo ni ya tofauti katika chaguzi zote tulizowahi kuzifanya katika kata ya Saranga. Mimi kama mnavyojua, ugombeaji wangu huu ni ugombea wa mara ya tatu, lakini katika uchaguzi ambao umefanyika kisayansi na uliofanyika kwa amani na uliofanyika katika hali ya utulivu pasipo kuleta nongwa za kupitiliza kiasi, ni uchaguzi wa mwaka 2020. Uchaguzi huu tumeumaliza tukiwa mamoja. Zile nongwa ambazo zinakuwaga katika nyanja nyingine miaka mingine, safari hii haipo. Na atakayeleta labda ni mpambe mwingine ambaye si kiongozi wa tawi wala si mjumbe wa shina, labda ni mwanachama ambaye ana interest zake na hana interest ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeendesha zoezi. Niwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wetu wa kata tuliokutana pale, mliweza kuwa watulivu na mkafanya maamuzi sahihi. Ninawashukuru sana.
Niseme kwamba katika hili ambalo mmenikabidhi mimi ni deni, na niwaahidi kwa kweli katika uchaguzi tunaoendea bado tunahitaji ushirikiano wenu, hasa wajumbe wetu wa mashina wakisaidiwa na viongozi wetu wa matawi. Tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ibara ya 5 ya Chama cha Mapinduzi tunaikamilisha, kuhakikisha dola ya Chama cha Mapinduzi inarudi katika mafiga yetu matatu, kwa maana ya diwani, kwa maana ya mbunge na kwa maana ya kura za kutosha za Mheshimiwa Rais Magufuli. Tunakwenda kukutana siku ya Jumapili. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wale wenzangu ambao tumegombea nao, tuwe wote pamoja pale, lakini nikuhakikishe mwenezi katika ulioniomba, nitafanya jitihada za makusudi na za dhati na za haraka sana kukutana na wagombea wenzangu mapema iwezekanavyo na kunywa soda kabla ya kwenda Jumapili kukutana. Siasa sio nongwa. Siasa ni interrogation, ni mchakato wa kukutana na kujuana na kufahamiana na kujenga misingi mingine ya kusaidiana. Siasa haitutengi, siasa inatuleta pamoja. Hivyo usimnenee mtu libaya leo kwa sababu umjue atakuwa nani kesho, ukashindwa kumtizama usoni. Niseme kwamba ninawashukuru sana walionichagua, lakini nawashukuru pia ambao hawakunichagua kwa sababu walikuwa wakitimiza haki yao ya msingi, na wakati wa kuchagua kuna kuchaguliwa na kutochaguliwa, na lazima hao baada ya wewe wamekuchagua, wale wote wewe ni kiongozi wao katika upendo ulio sawa. Na mimi nichukue fursa hii kusema tumemaliza uchaguzi salama. Leo nimeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Saranga. Sina adui katika kata ya Saranga. Sina mpenzi katika kata ya Saranga kwamba huyu ndio swaiba wangu, huyu sio swaiba wangu. Wana CCM wote wa kata ya Saranga, Laizer ni wa kwao, na tutapigana pamoja wote kuhakikisha tarehe 28 kura za Chama cha Mapinduzi zinapatikana. Na ni agizo la mkurugenzi wetu wa wilaya aliyolitoa sasa hivi tukikabidhiwa fomu. Kazi ya mchakato wa uchaguzi ni kulenga kupata dola, na kazi ya kupata dola si ya masiara. Ndio maana unaona wenzetu wameanza na masiara mengine ya kuanzisha dhahama kwamba watatuteka, watatukamata, watunyang'anye fomu, lakini mwapelekee salamu. Tumeingia kazini rasmi leo kwa sababu tumeshachukua fomu ya Chama cha Mapinduzi. Na wale ambao mnatuuza humu ndani, tunaomba muache kwa maelekezo ya katibu wa wilaya. Tunaomba usiwe unatoa mambo yetu ya humu ndani unatupelekea upande wa pili. Hatuhitaji kupoteza kata hata moja katika jimbo la Ubungo. Hatuhitaji kupoteza kata hata moja katika jimbo la Kibaha. Na tukikugundua wewe unatuuza sisi tupoteze kata hii, kabla hujatuuza sisi tutakuwa tumeshakuuza. Na tuweze kuwahi wilayani. Tunaomba bado mnahitajika wilayani tuweze